Yeye hutoa huduma ya kuhani mkuu mahali patakatifu katika maskani, yaani ndani ya ile hema ya kweli iliyojengwa na Bwana, sio na binadamu. Kanisa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na ni mahali patakatifu pa Mungu. Ni mahali pa kuheshimiwa na kila mtu, awe mdogo au mkubwa. Lakini swali ni je, hapa nchini Kenya tunapaheshimu mahali patakatifu pa Mungu? Karibu kwenye makala Tujiangalie. Mimi ni William Kitheka. Kenya ni nchi ambayo imejaa waumini na watu ambao wanamjua Mungu. Karibu 80% ya Wakenya ni Wakristo. Kila Jumamosi na Jumapili watu huamka asubuhi na mapema kuelekea hekaluni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Licha ya hayo, ni dhahiri shahiri kuwa tumekosa heshima hekaluni pa Mungu. Tumejisahau na kupuuza wajibu wa kanisa la Mungu. Badala ya kueneza Injili ya Mwenyezi Mungu, tunaeneza unafiki na ugaidi kanisani. Sio kama anahukumu mtu yoyote, la hasha, lakini kanisa hapa nchini Kenya imejisahau. Leo hii tunawaabudu wanasiasa kuliko Mungu. Tunawaheshimu na kuwapa nafasi ya Mungu. Hii ndiyo sababu siasa zimerudishwa kanisani na wanasiasa wanafiki na ambao hawana heshima kwa Mwenyezi Mungu. Watu watoa cheche za matusi kwa wenzao mbele ya altari ya Mungu. Kweli kanisa pamekuwa mahali pa kufanyia uovu wote, tena mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana nitasema hivi, tatizo sio wanasiasa, ila tatizo ni wanaosimamia kanisa, wahubiri, makuhani na Wakristo. Tumejaa tamaa ya pesa hadi tunafikia kiwango cha kujisahau. Kwa sababu mwanasiasa anatoa mchango mkubwa kanisani, hatujali anachokisema. Kwa nini tukate mkono unaotulisha? Wahubiri wa neno la Mwenyezi Mungu wanahalalisha hata haramu kanisani. Wanaongozwa na tamaa ya pesa hata kufikia kiwango cha kumshinda fisi. Kanisa ina sauti kubwa kuliko siasa. Kanisa inapaswa kuendesha nchi ila sio kuendeshwa na nchi. Nchini Kenya tumebaki kubishana na kupigana kuhusu ni kanisa ipi ya kweli. Tumesahau wajibu wetu na kudharau mahali patakatifu pa Mungu. Na hii ndiyo sababu matatizo na shida zinatuandama usiku na mchana. Mahali pa utapeli, ufisadi, usherati na mambo mengine mengi mabaya ni kanisani sasa. Wakati umefika sasa wa kanisa la Mungu kuamka kutoka kwenye hilo lepe zito la usingizi na kupigania altari ya Mungu. Pahali patakatifu pa Mungu paheshimiwe na kila mtu. Siasa, usherati na unafiki tutoe katika altari ya Mungu. Wahubiri muache ujinga, unafiki, upumbavu na ushenzi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wakristo nasi tuamke na kupigania nyumba ya Mwenyezi Mungu badala ya kupigana kidini. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yasema, siku za mwisho watu watakuwa wenye tamaa ya fedha na tamaa ya kila kitu, ila sitaki kusema ni siku za mwisho. Ila wewe mtazamaji, tafakari hayo. Mimi naitwa William Kitheka. Mtazamaji wangu, kumbuka kusubscribe kwenye hii channel ya Mnazi wa Burudani. Kila wakati ukifurahia makala kwenye Mnazi wa Burudani, pia unaruhusiwa kuacha comment, kulike, lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata makala zaidi kila siku. Kwaheri.